Hivyo nitaimwaga ghadhabu yangu juu yao na kuwateketeza kwa moto, na hasira yangu nikiyaleta juu ya vichwa vyao yale yote waliotenda, asema Bwana Mwenyezi. Ni mambo ambayo Mungu anazungumza na anajaribu sana kukonfirm ukuhani ulio bora na ukuhani usio bora. Kwa hivyo kanisa, nataka niseme kwamba familia ikikosa ukuhani mambo yatafanyika. Ndio maana Mungu anasema anataka tu apate mtu mmoja katika familia, mtu mmoja ambaye atasimama kwa ajili ya kutengeneza ukuhani ulio bora, na itatetea watu wa familia wote. Lakini ikaonekana wote wamepotea, na kwa sababu wote wamepotea, ndio maana utapata maafa ya kila mara, utapata magonjwa ya kila mara, utapata vituko za kila mara, watu hawaelewani, na utapata mambo yanafanyika ya ajabu ajabu. Ndio maana Mungu anasema kwamba nikikosa kupata mtu ambaye atasimama, nataka niseme kwamba Mungu anataka tu mtu mmoja ama watu ambao watajitokeza kwa sababu ya kusimama. Najaribu kusema hata katika nyumba ya Mungu tukikosa kuhani, chochote kinaweza fanyika. Kuhani ni yule ambaye anapambana, anatoa dhabihu. Yaani ni mtu ambaye amejiamini kutoa maisha yake kwa sababu ya kuokoa wengine. Kwa hivyo ukuhani ni kitu ambacho tunahitaji ama ni cheo ambayo tunahitaji watu wajue. Na ukiona mambo yanafanyika ya ajabu, jua kwamba tumekosa kuhani. Ndio maana ukiona mambo inafanyika maajabu ajabu, inabidi kama wewe ni kuhani unatafuta nafasi ya kuenda katika magoti na kuambia Mungu kwamba lazima sitakubali jambo kama hili na nitasimama kama kuhani ili nitetee jamii. Kwa hivyo familia ikikosa kuhani, Biblia inasema kwamba kutatokezea mambo mabaya. Ndio maana anasema nimeangalia huku na kule nikakosa. Ndio maana utapata kwamba ukitaka kufanya kitu chochote lazima ugharamike sana. Labda unataka utapata kwamba hata mama umekosa kuhani, kuna uwezekano matokeo yako yanaanza kuwa mabaya. Yaani unasikia kwamba mtu Biblia ilisema watapata watoto, lakini wakati wa kujifungua kutatokezea mambo ya ajabu kwa sababu kumekosa ukuhani. Kwa hiyo ni vizuri sana, lazima tuwe na kuhani. Ukikosa kuhani, chochote kinaweza tokezea. Kwa hivyo kuna ukuhani ambaye nitapeana hapa aina mbili ambayo nataka na ujue. Na ukuhani hiyo inahitaji ujue kwamba uko katika ukuhani gani. Naamini kwamba katika kanisa hili tukikosa kuhani, utapata kila mara tunaongoza ibada ya vifo. Kila mara tutajipata hapa na pale. Kwa hivyo kuna ukuhani Unatakana ujue kuna ukuhani wa kishetani na kuna ukuhani wa Mungu. Kwa hivyo ukikosa ama mtu akikosa ukuhani wa Mungu atajipata katika ukuhani wa kishetani. Kwa hivyo wakati unaapishwa unapata kwamba unaapishwa katika ukuhani gani? Sasa wewe ni kuchakua. Kwa hivyo ukikosa ukuhani katika maisha yako, katika nyumba yako, hata kanisani ukuhani unakosa, chochote kinaweza tokezea kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri uelewe kuna ukuhani mara mbili. Ukuhani wa kwanza ni ukuhani wa kimungu. Ukuhani wa kimungu ni ukuhani ambaye kila mmoja, niliangalia ama nilisoma maandiko, Yoshua anasema mimi na nyumba yangu nitahakikisha nimemtumikia Mungu. Yaani ameamini kwamba chochote ambacho ako nacho ni cha kumtumikia Mungu. Amejenga ukuhani ulio bora na ukuhani ambao hautaruhusiwa magonjwa kuingia. Ni ukuhani ambao uko na nguvu. Kwa hivyo ndio maana alisema mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na kile ambacho niko nacho. Yaani unajitahidi sana kumtumikia Mungu na kile ambacho uko nacho. Utapata kwamba tayari umejenga ukuhani wa kiungu ama wa Mungu. Na hiyo itakuongoza, hautaona magonjwa, watoto wako kukonjeka kila mara, wewe kukonjeka kila mara, vituko kufanyika fanyika kila mara, hautaviona kwa sababu umejenga ukuhani wa Mungu na Mungu anakulinda. Mtu aliyeweka ukuhani wa Mungu, Mungu anamlinda. Haleluya. Kwa hivyo ukuhani wako ndio utaweza kukulinda. Ndio maana hata kuna sisi tukiwa wadogo kuna vile tulilelewa katika ukuhani ambayo sio wa Mungu. Ndio maana unapata wakati mwingine unahangaika hapa na pale, lakini kama utaelewa hayo, wakati ulizaliwa uliapishwa katika ukuhani ambayo sio wa Mungu, utapata masaa zingine hata tu mambo ya kanisa hauitaki. Kwa sababu gani? Hauna ile ukuhani wa Mungu ndani mwako. Upata mtu akikwambia story ya kanisa, nasema afadhali niende nikafanye kibarua, niende nikakae. Na hiyo hiyo ndio unapata chochote kinaweza tokezea kibaya, kwa sababu umekosa ukuhani wa Mungu. Kwa hivyo uelewe ukuhani wa kishetani unajaribu sana kila mara kuharibu kile ambacho unatarajia. Unatafuta njia zote uhakikishe umeharibu kile ambacho unatarajia. Sababu kazi ya shetani ni kuharibu. Hakuna siku ambayo atakuacha ukiwa salama. Kwa hivyo ukikosa ukuhani wa Mungu utajipata katika nafasi ya kishetani. Ndio maana wengi unapata wameshirikishwa katika hali ya kishetani na wajui, lakini hali zao, vitendo vyao, kulingana vile wanakaa, inaonyesha kwamba kuna madhara ambayo iliapishwa kwao. Sasa inarudi kuwasumbua kila mara. Kwa hivyo shetani anatafuta ng'ang'ane akuweke katika hali ambayo sio ya kwako. Ndio maana ukisolve hii, hii naye inainuka.
Ukimaliza hii, hii naye inainuka. Ukiwacha hii, ile naye inainuka. Ukifikiria mtoto atakuwa mtoto mwerevu, anarudi kuwa mjinga. Ukifikiria mtoto atakusaidia, anarudi kukuona kama hufai, kwa sababu haukujenga ukuhani wa kimungu ndani mwake. Ndio maana Biblia inasema kwamba tayari tujue na tuelewe. Wakati Mungu alizunguka huku na kule, anasema kwamba nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Unaona, Mungu aliangalia akaona kuna kasoro, kuna mahali ambapo hakuendi sawa. Kwa hiyo anataka tu mtu ambaye atasimama katika nafasi hiyo. Ni kwamba wengi wamezaliwa katika kidini, miongozo yao ama mambo yao yanaenda katika kidini, na imefanya hali zao hazikai sawasawa. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba ameangalia akaona hakuna mtu, wote wameungana katika kidini, hawana haja ya kusonga mbele, hawaoni mbele ni nini iko. Ndio maana unapata tunawacha ama tunaondoka tukiwa bado tuko young. Kuna mambo ambayo tunahitaji kuyafanya lakini yanakatwa kwa sababu tumekosa kuhani. Kwa hiyo mama, baba, ukikosa kuhani ujue kwamba uko na shida. Lakini ukiwa na kuhani ambayo imesimamishwa hata kwa watoto wako, ajabu ni kwamba hata mtoto anaelewa na anajua zaidi hata kukuliko maneno ya kanisa, kwa sababu kuna ukuhani ambao ni wa Mungu ndani mwake. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe hiyo. Maandiko inasema kwamba vivyo nitaimwaga ghadhabu yangu, kwa sababu ameangalia akaona hakuna. Sasa hakuna lingine, kila mara ni mateso ambayo haishi. Yaani wiki hii ikiwa mzuri, wiki hiyo ingine utalia. Siku ya leo ukiwa vizuri, siku ambayo inafuata utalia, kwa sababu umekosa kuhani. Kwa hivyo naomba tuwe na tuitishe ukuhani ambayo itakusaidia. Itisha ukuhani ambayo itasaidia wewe mzazi. Umechukua wakati gani ambayo ni ya kuombea watoto wako, kuwatamkia mema, kuwafundisha jinsi wanavyoishi katika njia ya utakatifu. Hii tunapata sisi tuko tuna haja, wameshiba, hakuna lingine. Kwa hivyo ni vizuri kuapisha ukuhani ambayo itasaidia watoto wetu mbele, itatusaidia mbele. Nikiwa mdogo, baba yangu siku ya Sabato ama siku ya Sunday angekupata unafanya kazi yoyote, anaweza kukimbiza mbio, atakuchukua kama adui. Kwa hiyo siku ya Sunday anajua ni siku ambayo hakuna kufanya kazi, ni siku ya shukurani kwa Mungu. Na tumezoea hivyo. Kama mimi upande wangu nimezoea hivyo, na imenisaidia sana kukua katika kiroho. Kwa hivyo ni vizuri uelewe katika kuapishwa kwa ukuhani kutafanya wewe ujue uko katika nafasi yake. Kuna wengi ambao ama unapata watu wameapishwa katika ukuhani wa kishetani, kila mara anawaza kienyeji, anawaza sijui aende wapi, haende wapi. Imefanya maisha yako imekuwa hatarini, na hiyo ndio imefanya wengi wamechanganyikiwa kwa sababu wamekosa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika vitu nne ambazo napeana, Kwa sababu nimekuambia kuna ukuhani mara mbili, ukuhani wa kishetani na ukuhani wa Mungu. Lakini katika vitu nne nataka uelewe ukuhani ambao ni wa Mungu yanakuitisha uwe mtu ambaye ni mtu ambaye unampenda sana. Japo ni kwamba mimi hata nitaweza kulala njaa, lakini ninawaza stori za Mungu. Kwa sababu tayari kutoka utotoni baba yangu angekuona wewe siku ya Sunday uko kando, mungekosana. Ndio maana hiyo siku pande wangu ninakaa nikiwaza mapema, ninafikiria jinsi ya kwenda kushukuru Mungu wangu, ili naye Mungu wangu ajionyeshe katika maisha yangu, ajionyeshe katika watoto wangu, ajionyeshe katika huduma yangu. Lakini nikikosa hiyo nitashambuliwa. Kwa hivyo kuwa mtu wa maombi ndio isaidie kusimamisha ukuhani wako. Mtu ambaye anachukia maombi, hana mradi wa maombi, yani yeye hako tu, kuonyesha kuna kasoro ndani mwake, na inafanya amekosa ukuhani wa kimungu, na chochote kinaweza fanyika kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukuhani wa kishetani ukiwa umeapishwa ndani mwako, itakufanya ugharimu sana, itakufanya uwe mtu wa kung'ang'ana ndio utoke katika hali ambayo unapitia. Ndio maana jizoeshe sana. Vile nimekuambia kwamba Yoshua aliongea kwamba na mimi na nyumba yangu, aliunganisha hata kuku, hata kile ambacho kiko, hata kiti chake, hata nini, inamwabudu Mungu, inamtukuza Mungu. Na Biblia haiongei kwamba kila mara watoto wa Yoshua walikuwa wagonjwa, mwenyewe alikuwa mgonjwa, haijazungumza. Kwa sababu Mungu alikuwa ameweka ulinzi wa kutosha katika maisha yake. Ndio maana siku moja nikasema hakuna mchungaji ambaye ataweza kukulindia moyo, lakini moyo unalindwa na wewe mwenyewe ambaye unajua Mungu aliye hai akiingia ndani mwako ataiponya, na hutaona madhara yoyote mbaya katika maisha yako. Kwa hivyo namba 1, kuwa mtu wa kuomba. Kuwa mtu wa kuomba. Kuwa mtu wa kuomba. Nimeona hata wengi wanakula bila kuomba. Naona wengine, weka silent. Naona wengine wanalala bila kuomba, hawana muda ya kuunganisha familia yake na kusema sasa tunahitaji tukaombe. Hana muda wa kusema nitajinyima hii, nitaweza kuomba ili Mungu anisikie. Hana hilo. Yeye bora amelala, ameamka, stori zingine baadaye. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba ukuhani wa Mungu unakuruhusu kuomba ili upambane na ukuhani wa kishetani usipate nafasi katika maisha yako. Namba 2, nimekwambia namba 1, kuwa mtu wa kuomba. Namba 2, tumia sadaka zako. Sadaka itakusaidia kupambana na hali ambayo unapitia, kuapisha madhabahu ama ukuhani wa kimungu. Sadaka itakuwezesha. Nimeona wengi wanatoa sadaka zao kwa kimapepo, wanatoa sadaka zao kwa mizimu, na Kwa sababu wako katika hiyo hali, wameapishwa katika hiyo hali, wanasubiri kuona matokeo ya sadaka zao kwa vitu kama hizo. Na wewe je, kama umeapisha, sababu kama wewe unapeana sadaka zako katika nafasi hiyo, matokeo ya ile utapata mambo yanatokea hapa na pale, hauna amani, ina nini. Ukijaribu tu kutoka kando, chochote kinaweza kupata kibaya. Kwa hiyo tumia sadaka zako. Wakristo tunapambana tuwe na sadaka zetu, tupambane ili tuapishe katika Mungu aliye hai, asimamishe ukuhani ulio bora ambaye utaachilia ulinzi katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye ako na sadaka ambazo anatambua hizi ninazikabidhi wapi. Nimeona wengi wanaweka sadaka zao kwa utamaduni. Kimwambia fanya hii, anaona ni kama unamchokoza, lakini chochote kikitokezea, makumbusho sijui nini, amekuwa mbele mbele kukarimu kwa mambo kama hayo, mavyama sijui nini. Lakini mwambie katika sadaka yako kabidhi katika madhabahu, utakuwa umekosana na yeye. Na hiyo ndio inafanya hali zetu zinaanza kuwa na masumbuko, kwa sababu imekosa kuhani. Number 3, kuwa mtu ambaye unatambua dhabihu inakufaidi nini. Mtu asikudanganye ati Yesu alikuja akafanya yake na akakukomboa na amekuweka katika hali ya kujiweka katika nafasi ile ambaye alikuweka. Ndio maana alisema kwamba kuna wakati unaweza jipata katika makosa, lakini utaenda mbele zake na kuambia Mungu nisamehe. Ajabu ni kwamba ameangalia, ameona reaction yako, umekuja na nini na umekuja namna gani, na hiyo itakufanya tayari utoke mahali penye ulikuwa umekwama tena. Kwa hivyo tumia dhabihu. Dhabihu itakuwezesha pia kutoka katika hali ambayo unapitia kwa haraka. Kuna mambo ambayo uliapishwa ukiwa mchanga, kuna mambo ambayo uliapishwa, na hiyo mambo kutoka katika hiyo hali inabidi unapambana na dhabihu ambaye itakufaidi kuleta matokeo. Haleluya. Kwa hivyo jaribu sana kujua kwamba ukuhani wa Mungu ni bora. Ukiona mtoto wako anachangamuka, anaelewa mambo ya Mungu, anafanya, unachochea yeye, unaendelea kufanya akue katika hiyo nafasi. Haleluya. Ukuhani ambayo nitapeana tena ni ukuhani ile ambaye nitajieleza, ukuhani ambao ni wa kishetani, wa kimapepo. Na wengi wanatawaliwa na ukuhani wa kimapepo na wajui. Lakini yale ambayo unapitia ndio inakuonyesha kwamba utafsiri, ikusaidie kutafsiri ile ukuhani ambayo uko nayo. Kwa hivyo ukuhani wa kimapepo ni ukuhani ambayo itakugharimu sana. Wengi hata majina ambayo wamepewa majina wakiapishwa hiyo majina kupitia katika hali ya kimapepo, sijui fanya hivi, sijui nini. Ndio maana pia kuna uwezekano unapigwa kupitia hata kwa jina. Kwa hiyo kuna aina mbili ambayo ni ya ukuhani wa kimapepo na kuna ukuhani Kuhani wa kimapepo, kitu ambacho kitakufanya ujue kwamba umeapishwa katika hiyo hali. Nikwambia kwamba jaribu sana kuangalia vile unakaa, unaishi. Kama wewe unapigwa kila mara, unashambuliwa kila mara, una mgonjwa, una amani, moyo wako umekaa tu na vikwazo, umekaa tu na mambo ya hapa na pale, unachanganyikiwa, unashindwa utafanya nini. Sasa jua kuna ukuhani ambao umeapishwa katikati yako na ufahamu. Kwa hivyo jaribu sana kung'ang'ana ili uondoe ukuhani wa kimapepo katika maisha yako. Na ukuhani wa kimapepo nimekwambia vile tu nang'ang'ana ama vile umekaa umeona kwamba utoaji ni njia ambayo labda wengine wanafaidika, na hiyo ndio inafanya unaendelea kuzama. Kwa hivyo jaribu sana kung'ang'ana utoke katika hiyo hali. Na nimekuambia hata Musa aliulizwa uko na nini? Ni nini ambayo inaweza kuwasilisha kwamba ni mimi nimekutuma? Kasema ako na fimbo. Ni kijiti ambacho hakuwa anafahamu kinaweza msaidia. Lakini wakati ilifika, kijiti kilifanya miujiza mikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kijiti kilifanya miujiza mikubwa sana. Sasa wewe uko na nini ambayo itajaribu kukutoa katika hali ambayo umewekwa katika ufalme wa kimapepo? Na hii ninaona hapa vile Waisraeli walikuwa watu ambao wanajifahamu sana. Walikuwa watu ambao wangeenda mahali wanaleta matokeo. Ingia ukae tafadhali. Ingia ukae. Ni mahali ambapo wangeenda popote ambapo wangefika matokeo yangepatikana. Lakini shida ni moja, hawakuwa wanajua jinsi ya kusupport Mungu wao ili aendelee kuonekana katika maisha yao. Kuna connection ambayo Mungu anahitaji usizimie. Hiyo connection, hiyo network isikatike. Lakini walikosa kuelewa hiyo. Naye wale ambao walikuwa wanapigwa wakawa na hiyo ufahamu, kajua kwamba kwa sababu tumeshambuliwa, tumepigwa, tumefanywa vile inawezekana, itabidi tutumie njia zote ili tuwaweke chini, ili wasaulike. Katika kitabu cha Wafalme, na ajabu ni kwamba tunakuja na hatukui na Biblia na hatukui na mahali pa kuandika. Sasa mimi nakosa kuelewa inakuwaje. Wacha ingie. Sasa wakati mwingine inaweza kufanya hata ukiulizwa ulifundishwa nini haujui, kwa sababu yalibaki pale kanisani. Wafalme wa Pili mlango ni wa 3. Mlango ni wa 3. Mstari ni wa 24 hadi 26.
Biblia inasema kwamba lakini Wamoabu walipofika kwenye kambi ya Israeli, Waisraeli wakainuka na kuwapiga mpaka wakakimbia. Nao Waisraeli wakaivamia nchi na kuwachinja Wamoabu. 25. Wakaiharibu miji, kila mtu akatupa jiwe juu ya kila shamba nzuri mpaka likafunikwa. Wakasiba chemchemi zote na kukata kila mti mzuri. Kir-Hareshethi pekee yake ndio uliobaki na mawe yake yakiwa mahali pake. Lakini hata hivyo watu waliokuwa na makombeo wakauzunguka na kushambulia vile vile. Sikia 26. Mfalme wa Moabu alipoona kuwa vita vimekuwa vikali dhidi yake, akachukua watu 700 wenye panga ili kuingia kwa mfalme wa Edomu, lakini wakashindwa. Mzaliwa wake wa kwanza ambaye angeingia mahali pake kama mfalme, akamtoa kama dhabihu ya kuteketezwa juu ya ukuta wa mji. Ghadhabu ikawa kubwa dhidi ya Israeli, wakajiondoa kwake na kurudi katika nchi yao wenyewe. Huyu mfalme kitu ambacho aligundua, aliamua kusema nipoteze, lakini hawa wachanganyikiwe na waende bila chochote. Biblia inasema wakati aliamua kumtoa mtoto wake ambaye ni mkubwa, ambaye angerithi nafasi yake, akasema nitaamua nipoteze huyo, lakini hawa watu wataenda bila hata kiatu. Wataenda wakiwa wamechanganyikiwa, wenyewe watapigana, wengine wenyewe watafurugana, wenyewe watatoka, hata kama hawatakuwa na fea, lakini wataamua kutoka. Biblia inasema kwamba hatua ya kwanza, wakati mfalme wa Moabu aliamua kutoa sadaka hiyo katika ulimwengu wa kimapepo, Biblia inasema mapepo ilimsikia na ikapokea sadaka zake. Lakini Waisraeli ambao walikuwa wanategemea Mungu, lakini hawajui siri ya kuchochea ile ushindi uendelee kukua. Walikuwa tu wanapigana, wanafanya, lakini madai ni mingi. Wanasema mimi ndio naweza. Umeona vile tumewaua, na hawajui ni kitu gani ambacho wanatengenezewa mbeleni. Lakini wakati ilifika, Biblia inasema kwamba walichanganyikiwa, wakashindwa wataendea wapi. Huyo mfalme aliwafanya maneno. Kwa hivyo usione kwamba sasa kwa sababu wewe ni mchungaji ama wewe ni nani ama wewe unaweza ombea mtu apone, ati hakuna kitu ambacho kitafanyika kibaya kwako. Ndio maana nakwambia ni vizuri tu kufahamu ukuhani ulio ndani mwako ni ukuhani wa aina gani. Na ukitambua tu ukuhani huo utakusaidia. Kama ni ukuhani wa kishetani utang'ang'ana nayo kupitia kwa sadaka, Kupitia kwa kile ambacho uko nacho, utang'ang'ana mpaka uizime na usimamishe ukuhani ambao utakusaidia, utafaidi familia yako. Kwa hivyo huyu mfalme alianza kujidai akasema, hey, si mlikuwa mnajifanya. Ndio maana mimi ninaelewa na ninasema kwamba nimeona wengi wakiwa katika hata hali ya kiroho, lakini ukuhani wa kishetani ulipotawala, mlango ulipofunguka, walichanganyikiwa, wakashindwa watafanya nini. Ndio maana wengine walikuwa manabii, walikuwa maaskofu, walikuwa wachungaji, mareverend, lakini wamechanganyikiwa, wapo tena. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kujitolea na kujua jinsi ya kuweza kuwa mshindi kila mara. Kuwa mshindi sio kwamba kuitwa mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, sasa hiyo inatosha kuwa mshindi. Shetani atakupiga. Kuokoka sio njia ambayo itakusaidia tena ati ujitegemee kusema tu nimeokoka, Yesu ni Bwana. Shetani atakufuruga. Lakini jua jinsi ya kujiunganisha katika madhabahu ya Mungu, kujiunganisha katika uwepo wa Mungu, kukaa katika ukuhani ulio bora, na itafanya ukuwe mshindi kila mara. Hata ukipigwa leo, kesho umewini. Utachangamuka, utasema no. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri tufahamu ukuhani wa Mungu ndani mwetu. Huyu mfalme alitoa sadaka kubwa, kitu kinono. Shangaa Mkristo vile unaogopa sana hata katika utoaji. Na hiyo inaweza kufanya leo uko hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko pale. Shida ni nini? Ni utoaji. Na hivyo hivyo ndio utaendelea kuhangaika. Kwa sababu gani? Shetani anajua hiyo njia sana, na mlango ikifunguka ataingia, kutoka itakugharimu. Nasikia Stella, unaona mtoto huyu anakonjeka, huyu mwingine anakonjeka, umepoa huyu, umepeleka kwa hospitali, umempatia dawa, huyu mwingine ni hivyo. Hapana, rudi katika nafasi, ambia Mungu hapana, hii ukuhani nang'oa, nakataa, ili wapishe ukuhani ambaye itanifaidi, itafaidi watoto wangu. Taona watoto wangu wakisonga mbele. Haleluya. Lakini kama sio hivyo, mimi niseme kwa sababu mimi niliapishwa, niliwekwa mafuta, sijui nilifanywa namna gani, naendelea kupanda cheo, alafu nione nimetosha. No, itanigharimu siku moja. Lakini wakati ninajikarimu, unajinyima, unajisacrifice, unaamua, unasema itanilazimu nipambane, ning'ang'ane, nipoteze afya yangu nzuri, lakini naye Mungu aendelee kusimama katika maisha yangu. Shadraka, Abednego na Meshaki wangeamua kuapisha ukuhani ule ambayo ulikuwa wa mfalme Nebukadneza, naamini story yao hatungeikumbuka. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba ukuhani wa Mungu unatusaidia sana kuhakikisha mambo yetu yanaenda sawa sawa. Haleluya. Kwa hivyo tumia kile ambacho uko nacho, pambana na ukuhani wa kishetani katika maisha yako na kuapisha, kusimamisha ukuhani ambao ulio bora katika maisha yako. Ukuhani ambao ni ukuhani aina sita ambayo nitajaribu kuelezea. Kuhani ambao unaambatana na giza Na utaweza kujua kwamba ni ukuhani ambayo shetani anaijua sana, ni ukuhani ambayo familia wale wa zamani walikufa wanaijua na wanaielewa. Kwa hivyo ni ukuhani ambayo inatakana uelewe. Number 1, ukuhani wa giza utaachilia laana. Kila mara utakaa katika hali ya kulaaniwa, na hali ya kulaaniwa si nzuri. Ukikaa katika hali ya laana, upende usipende, Mungu alipoumba mwanadamu na akamweka katika shamba la Edeni, na shetani akaingia akafanya vile alikuwa ameweza. Biblia inasema kwamba ulifika wakati wa Mungu kulaani hao watu, na wakati analaani kinaanza kufanyika hivyo. Unaweza laaniwa kwamba hautakuwa na chochote. Ambia mtoto anyamaze kidogo. Kwa hivyo utapata laana imeinuka, na laana ikiinuka hakuna hatua ambayo unaweza enda nayo. Lazima ufahamu kile ambacho unapitia kinaweza kusaidia kuelewa kwamba nimekaa katika maisha ya aina gani. Maisha ya laana itakueleza kwamba kuvuka kwenda katika eneo lingine itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Laana itafanya, niliwahi ona watoto wengine ama mama ukitoka na mtoto, alafu huyo mtoto sijui kwao alitamkiwa namna gani, alafu unapata mtoto analia mpaka arudishwe kwao. Kwa hiyo ukiona vitu vinatendeka tendeka vya ajabu, jua kwamba kuna ulimwengu wa giza umetawala na umeeneza laana, imekuwekea kipaji cha laana. Kwa hivyo mtu aliyelaaniwa hawezi songa hatua. Katika kitabu cha Hesabu 20:21. 21. Kuja kanisa unajaribu tu kuwa na mahali pa kuandika. Hiyo ndio wanaberea. Siku moja utakuja tu na watauliza mimi, watauliza nyinyi. Nachukua tu mtu anasema kanisa yenu inaitwa nini? Nasema maana yake. Nakuuliza na unakaa hivyo. Sasa unakaa ni kama mtu unakuwa kanisa lakini hakuna kitu yenye unapata. Sababu akili zetu zimebeba mambo mengi. Kwa hivyo ukisema uyashike inakuwa ngumu. Lakini wakati unafungua siku moja unaanza kukumbuka. Unaanza kukumbuka. Hesabu 21, 20 na ngapi? 21, 22. Sorry. 22 mlango ni wa 5 hadi wa 6. Kitabu cha Hesabu 22 mlango ni wa 5 hadi wa 6. Ni jambo ambalo inatakana uelewe. Maandiko yanasema akatuma wajumbe kwenda kumuita Balaam mwana wa Beori ambaye alikuwa humo Pethori karibu na mto Efraiti katika nchi yake ya kuzaliwa. Balak akasema, taifa limekuja kutoka Misri, nao wamefunika uso wa nchi, nao wametua karibu nami. 6. Sasa ujumbe kwa laani. Sasa ujumbe kwa laani watu hawa, kwa kuwa wana nguvu sana kuliko mimi. Kisha huenda nikaweza kuwashinda na kuwatoa nje ya nchi, kwa kuwa ninajua kwamba wale unao wabariki wanabarikiwa, na wale unao walaani wanalaaniwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho laana inafanya. Huyu mfalme aliamua akasema, kwa sababu watu wanakaa katika hali ambayo inafanya wanaheshimika sana, wamekaa katika njia ya baraka. Kwa hivyo wacha nitafute njia ya kuwalaani. Kuwalaani ni kwamba hiyo kama ni tukano, nalaaniwa. Na mtu ambaye amekaa katika laana, unaweza jipata kuna vitu vinatendeka za kukuaibisha kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tutafute njia ya kuondoka katika laana. Huyu mfalme alisema, hata kama nitagharimu pesa, nitaandaa mshahara kwa sababu ya kutafuta mtu akuwe tu ameajiriwa kwa ajili ya kusimama na kuwalaani. Kwambia sasa, kuanzia leo hamtakuwa na chochote. Na hiyo ndio inafanya unakaa katika uoga. Kuanzia leo utakuwa unakaa katika hali ya kelele. Ndio maana hata kama utatulia, kuna kitu tu kinatokezea, unajipata mashakani. Kwa hivyo ulimwengu wa kimapepo unaachilia laana. Na uchunge sana hii kitu isiweze kukupiga. Na kama uko nayo, kuna vitu vinafanyika. Unajua kuna kitu kinatendeka kibaya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia Stella, mtu aliyelaaniwa kila mara. Ndio maana nimemwambia ukiona mtoto anakonjeka leo, natafuta dawa, mwingine kesho ataanza, natafuta dawa, wewe mwenyewe utaanza, jua hapana, hii hali sio ya kawaida. Unaona? Sasa tafuta njia ya kupambana na kile ambacho utakuwa nacho mkononi kwa sababu ya kupinga roho ya laana. Na hiyo wale ambao wanaachilia, unapata tunapoteza maisha mapema mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naamini kwamba wewe uko hapa na uko na haja kuona kwamba umeapisha ukuhani wa Mungu. Laana inaweza sababisha kila mara. Ndio maana nikwambia linda moyo wako. Itaachilia mauchungu, nguvu za kimapepo zitaachilia uchungu kila mara. Wewe hakuna siku yenye utakaa na usalama, hautakaa na amani. Kila mara unakaa tu na uchungu, mauchungu, mauchungu. Hey, huyu aliongea hii, ay, unaumia. Jaribu kusema hiyo ni ya kawaida. Huyu aliongea hii. Unaona? Utajipata tu mtu anakuja, haja yake akuja akuchafue roho yako ama moyo wako, utoke katika hali ya kujifahamu. Sasa wewe unakaa tu katika hali ya kutokuongea na watu, kutokuelewana na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu shetani anakitumia na umekosa ukuhani. Ukikosa ukuhani, chochote kitaanza kufanyika kibaya cha kuharibu maisha yako. Kwa hivyo atahakikisha amesababisha uchungu, kila mara ni uchungu.
Kama utasikia nje kwako, mke wako ama mume wako taachilia kitu. Ai, unakaa tu ukiwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hivyo naomba yule ambaye atakuwa na uchungu anakaa akiwa hajielewi. Na hivyo hivyo ndio utapata kila mara magonjwa ndio hiyo, kila mara magonjwa ndio hiyo, kwa sababu inatokana na yale ambayo umejaza katika kifua chako. Sasa mimi najiuliza, mimi ni kijana, sio kwamba nimezeeka. Alafu sasa mapema mapema mimi nimejawa na magonjwa kila aina, itakuwaje? Hawa watoto wanahitaji wasome, wanahitaji wavae, wananitegemea mimi, jina baba, wanategemea sana, wanahitaji sana kuliita. Na mapema mapema mimi ninaenda. Sasa watakuwaje? Kwa hivyo njia tu nzuri ni kukaa katika amani na furaha na kuchangamka. Stella, acha kuchukua kisirani kuweka watu kwa watoto, kupiga piga watoto kama No. Nachanganyikiwa sasa, hata unakosa kuelewa, badala ya kwenda kupigana na mama kanisa. Sasa hasira ya mama kanisa imekuja kwa watoto, unaona? Na ni jambo ambalo mnaweza enda kaa na mkae mseme, hapa enyewe ninaona umeniumiza, naomba tu tafadhali ili jambo achana nalo. Unajua hata kwa nyumba mstari ni mwanamke anaweza anza jambo namwambia, hiyo sitaki makelele, si ndivyo? Hapo nyuma nilikuwa natoka nikiona kelele inaanza nasema, mimi natoka naenda kukaa nje. Nikirudi labda hata tukose kuongea, kuongeleshana, lakini ninachunga moyo wangu. Unaona? Maandiko inasema kwamba kukuwa na okay, popote ambapo kutakuwa na kelele chochote kitaweza kufanyika. Kwa hivyo mtu aliyechanganyikiwa chochote kinaweza fanyika kwake, kwa sababu ni roho za kimapepo zinafanya kazi, zinatumika katika maisha yake. Na mtu aliyeingiwa katika hiyo hali, hata ukimueleza hii anaona no, wewe hakuna kitu chenye utaongea mbele yangu. Lakini kikiondoka, huyo mtu anaanza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengi tunawachukia bure. Mimi nilikuwa sijui na nilikuwa nimechukia watu wa shirika wengine bure. Lakini wakati niligundua nikasema okay, sawa. Yesu alisalitiwa na Yuda, lakini hakuona Yuda akiwa na makosa. Aliona kile ambacho kilikuwa ndani ya Yuda kikiwa kinafanya kazi. Wakati Yuda alishatumika, alitumikiwa na hicho ambacho kilikuwa ndani mwake, Yuda alirudi kufikiria. Ndio maana Biblia inasema kwamba alirudi kwa wakuu akawaambia, mimi pesa zenu ndio hizo. Lakini pia wale hiyo roho imetoka, akasema sisi hatutaki, tulimaliza na wewe ni mjinga sana, wewe jipange. Yule jamaa badala ya kwenda kwa magoti akaona hakuna njia nyingine, wacha tu nijitoe maisha. Biblia inasema kwamba ile pesa hata ndio ilinunua mahali penye alizikwa. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe, mtu unapokaa katika hii dunia uelewe unaweza kosewa. Najiulize kwamba kama ni mimi nimekosea huyu, kwa sababu huyu amenikosea, na sasa kama mimi naweza kuwa nimemkosea inaweza kuwa namna gani? Kwa hivyo wanadamu unapata tukiwa tumechanganyikiwa, utapata tayari. Na hiyo ndio laana ambayo shetani anaitumia kufanya chochote. Sasa uaibike kila mara. Unaona? Uaibike kila mara. Na hiyo itakufanya hata kuogopa kukaa na watu. Kwa hiyo hakikisha umepambana na roho za kishetani ambazo zinafanya uchanganyikiwe ili utoke katika msingi na afanye kitu kibaya. Hata ukiulizwa useme unajua wewe ndio ulifanya hii, nasema hata unaona ni kama unakosana. Pia roho ya laana itafanya uweze Kusungukia mahali pamoja. Mtu aliyelaaniwa, unaona Mr. Anton, hata ile TV yako hiyo hakuna kitu yenye imeiguza, lakini utapata tu na kitu kimefanyika na ikatoka pale na ikaanguka. Yaani mtu aliyekaa katika hiyo hali, chochote kinaweza fanyika, inaachilia hasara. Utajipata tu nanunua hii inaharibika, nanunua hii inaharibika. Nakumbuka kuna siku moja hiyo roho ilikuwa imeinuka katika kanisa. Sasa unapata hata mixer. Unajua hiyo roho ikiinuka, hata hizi mashini kupiga chini, utaona tu mapepo ziko ndani yake. Na baada ya hiyo tutarudi kwa mchango. Unaona? Kwa hiyo unapata kitu kama hiyo inakuwa iko katika hata nyumba zetu. Ndio maana nasema mtu akikosa ukuhani wa kimungu utaapishwa ukuhani wa kishetani na utaanza kuleta madhara. Ndio maana mtoto ametoka anarudi, sijui amevunjika mguu, amefanyika namna gani. Unaona? Ila mara ni makesi sijui nini. Kwa nyumba mkikosana, hatua ya kwanza hiyo roho inainuka tu, nichukue kiti kama ni ya plastic nirushe. Unaona? Hiyo ni hasara. Kiti ikipasuka, wewe wakati utarudi normal, utaanza kufikiria sasa sina kiti. Si unaona? Utaenda kununua. Sasa mjinga ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mjinga ni nani? Kwa hiyo hii roho tunahitaji tusaidie, tuweze kuomba sana ili tuondokee. Ituondokee. Hata kwa watoto wetu tunaapisha ukuhani wa Mungu. Kwa hiyo unapata kwamba tayari mtoto anajua kulinda kitu. Uliwahi ona mtoto hata mtu akikuja kugusa kitu ya kwao analia? Sababu huyo mtoto anajua na anaelewa na ako na roho ya ukuhani wa Mungu ndani mwake ya kuchunga kitu. Hii ni yetu. Ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hakuna hiyo, naamini kwamba Anthony hata ukiwa hata na vitu mingi unaanza kugawa tu, si ndivyo? Kwa sababu naona Haleluya. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunahitaji, yani kinakufanya unasungukia pamoja. Mr. Nani, unasungukia tu pamoja, pamoja, pamoja. Ukiongea story ya maendeleo ya mbele, hapo unaona uko offside. Unaona? Kwa hiyo mtu akiongea story ya maendeleo, wewe unaona hiyo hainihusu. Hata uko na uwezo wa kusema wenye wako nayo wache wafanye, na wewe utakuja kukua nayo lini? Kwa sababu tunaomba Mungu atubariki. Na Biblia inasema kwamba wakati yule mfalme aligundua katika Biblia Mungu anazungumza, watakao kukubariki wabariki. Unaona? Na watakao kulaani walaani, walaaniwe. Sasa shetani hakutumia ile ya kubarikiwa, akarudi kwa kulaani. Sasa akaanza kusema wacha ni walaani. Ndio maana wamekosa. Unaona? Kuna wakati tulikosana na mke wangu zamani, nikachukua simu, hasira ikainuka na nikachukua simu ilikuwa ya touch, nikafinya ikapasuka kioo. Lakini wakati ile roho ilitoka, mimi nilichukua hiyo simu nikaenda, walinigharimu shilingi 1,800. Mjinga ni nani? Hiyo roho iko na inasumbuanga watu. Ukiona mtu akikosa ama kitu ikifanyika anaanza na hao ndio wanaangukanga mara mingi wakiwa hawaelewi kifo iko. Unaona? Mtu kama huyo akielezewa mtu wake amekufa, shwa, ameenda. Usipochunga hata anaweza endea hapo. Unaona? Na unaishi katika dunia, elewa chochote kinaweza fanyika. Kwa hiyo nilifinya ile simu tukavurutana kwa sababu nilikuwa naona simu ndio iko na maneno. Unaona mjinga? Kavurutana, kavurutana, kavurutana. Baadaye Akakaa bila simu, niko mahali nataka niongee na yeye, sina vile naweza ongea na yeye. Kaona njia mzuri, wacha niende nichukue ile simu nikapeleke itengenezwe 1800. Na unajua hiyo pesa 1800 hatuwezi chukua tupee au umpee, umwambie enda ujirembishe kidogo, unaona? Lakini imetoka kwa njia rahisi kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo laana shetani anatumia sana watu kusungukia pamoja, kusungukia pamoja. Ndio maana mtu ambaye ako katika hiyo hali hata kuchukua hii kitambaa na kurarua. Kumbuka kuna siku moja tukawa na lakini mambo mengine tunakaa tunavumilia, tunangoja Mungu kama anaweza tuondolee hii roho listi, unaona? Sababu ni kitu ambacho unapata hata wenye kununua walienda walikarimu fare, pesa zilitoka, lakini mtu anaona tu kuna kitu katika vitambaa anararua. Alafu nyinyi mtakuja kuambiwa, unaona nyumba yetu haijakaa mzuri, tufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo kitu iko. Hiyo kitu iko. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba hiyo maisha tunahitaji tupambane nayo, na kile ambacho uko nacho mkononi, kile ambacho uko nacho mkononi na vile uko, wacha kujidharau, jiamini kwamba ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hii jambo ya laana pia imesababisha katika familia. Yaani hata ukiona mtoto amevaa, kuna mtoto hata amevaa nguo imetoshea hapa, wakisema ai, fundisha mtoto kuvaa mzuri, na huyo ni mtoto, achana na yeye. Unaona? Sasa mtoto anakuwa akiwa katika hiyo hali. Unaona? Mavazi ambayo unazoesha mtoto kuvaa ni mavazi ya aina gani? Na hiyo itafanya mtoto azoee hivyo. Enda Koinange uone vile wanavaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye kitu uji atambui, bora tu ameweka kamkoba ama wanasemanga kanini kanakaa kama katawi kamefunika kidogo nusu ya mwili, kwisha. Kwa hiyo ni vizuri uelewe nguvu za kishetani ama za kimapepo zinajaribu sana kuzungumzia familia kukaa hivyo. Kwa hiyo mtu amejipaka anakaa chini, kucha ameweka, yani Stella umeweka makucha rangi lakini hauamini, mpaka umeweka ingine inakaa kama jini. Kiatu nayo unaamua tu uone Mungu direct iko hapa. Niliona mwingine sijui ilikuwa acting. Amevaa lakini akitembea inatekuka. Sasa uvae kiatu yenye hata mtu akikukimbiza ama unaweza tembea vizuri. Sasa unatembea inatekuka, inatekuka na ni yako. Mpaka unaenda sasa ni kama unaenda pole pole na unangojewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu zingine tunajipata ni laana, vinaonyesha laana. Huyo mtu hajijui lakini amekaa katika vifungo za laana. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tufundishe hata watoto wetu kuvaa. Fundishe watoto wetu kuvaa. Acha niwaambie hata wazee, kuna nguo ya kuvaa ukiwa kwako, si ndio? Na kuna nguo ya kuvaa ukiwa nje, si ndivyo? Lakini hata kama ni kwako, uelewe uko na watoto. Kwa hivyo vaa nguo ambayo pia inaleta heshima, kwa sababu watoto wanasoma kutoka kwako. Haleluya. Watoto wanasoma, wewe ni mwalimu, unawasomesha. Kwa hiyo wanapoangalia wewe umekaa, Julius, Unajaribu kufuruta kanguo kidogo kanarudi, unafuruta kasite makoti kidogo kenyewe kanarudi.